Sijajua kwamba hilo swala, na hata mimi nimeshalifikisha wizarani baada ya kupata hiyo taarifa kwamba TASAC inahitaji kukusanya mapato, na ndio maana nikasema sasa mkuu wa mkoa ameanza kujibu ile swali kuhakikisha kwamba
Na ulishaambiwa kwamba kuna mifugo inaruhusiwa kupita njia za panya?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili mifugo kupita njia za panya si sahihi, na bado tuna face tatizo hilo kama wizara.
Nazungumzia uliowakagua na kuwaruhusu. Achana na wewe wanaopita huko. Kuna kazi nyingi za polisi wanaweza kuifanya. Nazungumzia hao unawakagua, hawapiti hapa, alafu wanapita njia za panya.
Kwa kweli hilo swala ni unakuta bado liko chini ya msimamizi wa mnada, maana mwenye mnada ndio anatakiwa ahakikishe kwamba mimi nikishafanya kazi ya ukaguzi na halafu sasa hajafika tena nani boda na ameishia pale, hilo swala linakuwa bado liko chini ya mkuu wa mnada na maelekezo pia yapo.
Boda. Kwa hiyo natafuta utetezi eh?
Yes.
Hichi ambacho kinaelezwa hapa na hawa wasafirishaji wa mifugo pamoja na afisa forodha alichokieleza ndicho ambacho kinafanyika. Kama mnavyoona structure hizo ambazo zimejengwa na serikali kwenye kituo cha forodha ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kushushia mizigo mifugo ambayo iko on transit. Ule mnada ambao afisa mifugo anayozungumzia, kwanza yeye hawajibiki na ule mnada. Ule mnada una madaktari wa mifugo wa halmashauri ndio ambao wana jukumu la kusimamia ule mnada kwa ajili ya kuuza na kununua mifugo. Kwa hiyo haijalishi mtu mfugo wako unaenda Kenya au hauendi Kenya, ile eneo lote limejaa wafugaji mbalimbali ambao wana mifugo yao. Kwa halmashauri iliamua kuwasogezea mnada pale ili waweze kuuza mifugo yao, wafanyabiashara watoke Kenya waje pale kwa ajili ya kununua mifugo. Lakini huyo afisa mifugo yeye anatoka kwenye kituo chake cha forodha hapa tulipo, anakwenda kukagulia ng'ombe ambao wako on transit kwenye mnada. Ndio kinachofanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Anajaribu kukudanganya tu. Pale kwenye mnada hapapashwi kufika ng'ombe walioko on transit. Ng'ombe wanapashwa kufika hapa kwenye kituo cha forodha ili waweze kukaguliwa, walipiwe tozo mbalimbali, na kama wamelipia huko walikotoka, zile documents zinakaguliwa na idara 17 zilizoko hapa. Baada ya hapo zinatengenezewa entry, ndio ng'ombe wanajua kwenda Kenya. Sasa yeye ana taarifa za ng'ombe wanaokuja kabla hata hawajafika, lakini hazijulishi idara 17 zilizoko hapa. Anachomoka yeye peke yake. Tuna daftari hapo, naomba nipe daftari. Anachomoka yeye peke yake, hajulishi idara 17, anakwenda kukagua ng'ombe kwenye mnada ambao wako on transit. Tulimpata hili daftari mnaoliona. Hili daftari ni la kwake peke yake, hakuna idara 17 ambayo inajua hili daftari mnaoliona hapa.
Ndio
Taarifa zote zilizoko humu anazijua yeye peke yake.
linatumika kufanya nini hilo?
Huwa ndo anaenda akipata taarifa ya mifugo imefika, anakwenda kwa ajili ya kurekodi idadi ya mifugo, anarekodi permit na mifugo wanakokwenda. Daftari lote linaonyesha mifugo wanakwenda kwa Mguru nchini Kenya. Sasa tunamuuliza, kama umeona mpaka vibali vinaonyesha destination kwa Mguru nchini Kenya, huwai ukagulie pale? Wewe ndio ofisa wa forodha ambao uko mpakani, unapaswa kuelekeza wananchi wafike kwenye kituo cha forodha wakaguliwe.
Na kimejengwa na serikali.
Kimejengwa na serikali, yeye anaanza kukagulia pale. Hicho tuliweza kukibaini kama kamati. Sasa je, tunamuuliza transparency iko wapi ya ukaguzi? Ziko idara 17, huwa uko na nani ambaye mnakagua naye? Hicho tulichokiandika hapa, permit zote ziko wapi? Hata kopi umetoa, hata kopi hana. Huwa uko na nani? Anasema niko peke yangu. Je, kuna viongozi hapa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ulishawahi kumshirikisha? Kuna mkuu wa wilaya hapa ulishawahi kumshirikisha kwamba ng'ombe ambao ni transit hawapiti hapa? Je, anaenda kuwakagulia pale. Alafu leo anakudanganya anasema eti ni tatizo. Tatizo liko wapi? Mbona sasa hivi kwanza hesabu wanapita? Mbona tatizo halionekani? Ng'ombe wanafika, wanakaguliwa ambao hawakulipia. Na tumebaini katika mifugo ambayo imeanza kupita hapa kuanzia tarehe 7, mifugo inazidishwa. Kwa hiyo obviously alikuwa na benefit kwenda pale, na ndio maana alikuwa anafanya siri. Huyu hapa muulizeni, wapi alishamshirikisha mtu kwenye kitabu tangia mwaka 2000 na kitabu ameanza kukiandika tangia mwaka 2000 na mwaka 2000 na tangia mwaka 2003
2003.
2003 hichi hapa. Ulisha kumshirikisha nani miaka yote mpaka leo? Unasema ni tatizo. Mbona leo tarehe 7 ng'ombe amepita? Kwa hiyo wanajaribu tu kukudanganya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 55
Na kwenye kituo hapo na
na 5, 2005.
2005.
Ndio.
Wewe una miaka 15.
Yes.
Kwa hiyo forodha umeifanya kuwa mifugo yako hapa.
Sehemu ya kuvuna.
Sio kweli mheshimiwa, kwa sababu mimi kuwepo kama hapa kama inchaji na huu ni mwaka wa tatu baada ya aliyekuwepo kustaafu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi chini ya Mungu. Alafu pia mheshimiwa, hii inayozungumzwa kamati imeanza tarehe 7 mwezi huu wa 11.
Usijadili kamati, usijadili kamati.
Zikiwa zimeingia nchini. Hilo gari lilikuwa ni Toyota Ice, ilifika hapa boda.
Humu kuna nini humu?
Humu ni kemikali ambazo zinatumika kwenye maabara mbalimbali.
Kwa ili ni liquid.
Hapana. Hii ni kemikali aina nafikiri ni kama poda. Ni kama poda ambazo zilikuwa zimeingizwa nchini bila kuwa na vibali. Na gari ilifika hapa boda ikakaguliwa na maofisa wa custom, wakairuhusu hii gari kuingiza nchini hizi bidhaa bila kuwa na vibali. Hizi unazoona ni dawa ambazo haziruhusiwi kuingia nchini bila kuwa na kibali maalum.
Dawa za nini?
Hizi hapa ni Panadol, ambalo hizi uweze kuingiza dawa nchini lazima uwe na vibali maalum kutoka mamlaka husika, pamoja na hizi dawa. Lakini zote zilikuwa zimeingizwa nchini bila kuwa na vibali.
Kwenye mizigo ya midogo midogo.
Kwa mizigo midogo midogo ambayo inaletwa nchini na wafanyabiashara ambao wanatumia magari madogo madogo kama mnayoyaona kama iliyoko mbele yako hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tulikamata na spare part. Hivi vifaa vyote vilienda vikahifadhiwa kwenye yadi ya TRA pale Tanga mjini, na tukawaambia kwamba wasubiri vihifadhiwe kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini tulivyokwenda kuchukua jana hivi vifaa, tumekuta spare part ambazo ziliingia nchini bila kukaguliwa zimekabidhiwa mwenyewe hizo spare. Tuliulizwa wakasema wamepewa maelekezo kutoka juu yule mtu akabidhiwe. Sasa tunashindwa kuelewa walimkabidhi ili kupoteza ushahidi au shida ni nini, kwa sababu tuliwaambia wavitunze mpaka kamati ikamaliza uchunguzi wake na wale wahusika kuchukua hatua za kisheria, lakini zile spare zote zimeshatolewa. Ni vifaa vya maabara ambavyo havikukaguliwa ubora wake, lakini pia aliyeingiza hivi vifaa hakuwa na vibali maalum. Kwa ni hatari kwa maabara zetu ambazo zinaenda kutumika hivi vifaa, kwa sababu hata ubora wake haijulikani ubora hivi vifaa kama mnavyoviona.
Hii ndio inatuletea kansa hii.
Vingine ni hivi hapa. Vyote ni vifaa vya maabara. Vyote vimeingizwa nchini bila kukaguliwa ubora wake na bila kuwa na vibali kutoka mamlaka husika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Vingine ni hizi humu kama mnavyoziona. Zote hizi ni kemikali ambazo zimeingizwa nchini bila kukaguliwa na mamlaka husika na bila kuwa na vibali kutoka mamlaka husika. Zote zilikamata kwenye hiyo gari ambayo iliingia nchini tarehe 16 mwezi wa 9 2020. Kama na hilo Mheshimiwa Mkoa, kipindi tunaendelea na ukaguzi hapa boda ya Horohoro, tulikamata makontena matano yakiwa na bidhaa mbalimbali ambazo zimefichwa ndani ya hayo makontena, na bidhaa hizo hazikuorodheshwa kwenye document ambazo zilikuwa zibeba hayo makontena, Mheshimiwa Mkoa. Na baadhi ya bidhaa zipo, tunaomba tukuonyeshe ziko tayari.
Ngoja kwanza. Ndupe kwanza.
Lupa.
Hivyo hizo spare ambazo zilikuwa part of this zilikuwa wapi?
Mkuu uliagiza kwamba vitu ambavyo vinahitaji vibali vibaki mpaka vibali vitakapopatikana, lakini spare haihitaji kibali kwa sababu ni spare.
Kila spare inayoingia nchini inaingia bila kukaguliwa.
Na mtu wa TBS alitamka kwamba aliapprove, kama utakumbuka,
Kwenye document inaonyeshwa alikagua vitu vitatu au to vitu 30 na kitu kwenye gari.
aliapprove na alikuja kule kuona hizo spare.
Una uhakika hawa watakuja kufuata bila kuna nini? Bila kuwa na kumbukumbu. Mbona mkuwashirikisha?
Watu wa TBS walikuja mjini.
Au walikuwa wanachunguza?
Hapana, Mheshimiwa Mkoa. Tuliwaambia vifaa vile kwa sababu vimeingizwa nchini kinyume na utaratibu, vihifadhiwe, visubiri taratibu za kisheria, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya vielelezo ambavyo tulikuwa tunavitegemea baada ya uchunguzi wetu na wewe kutoa maelekezo hawa watumishi kuchukua hatua za kisheria, basi vingetumika kama ushahidi mahakamani, Mheshimiwa Mkoa. Lakini vyote vimetolewa.
Mmekula rushwa. Sasa kwa nini mnatoa hivyo vitu ambavyo ni sehemu ya vile? Kwani kamati ilikuwa imemaliza kazi yake?
Mkuu uliagiza kwamba tutoe vitu vyote kasoro vinavyohitaji vibali na vitu vinavyohitaji vibali
Kwa hiyo hata hivi vingepata vibali mngevitoa.
tungevitoa.
Mngevitoa. Wewe ni sawa tu hivi inavyofanyika. Na wewe ndio manager wa customer hapa.
Kama ingepatikana kibali na mtu wa mkemia alikuja kuchukua sample, bado anazifanyia kazi.
Labda anakumislidi Mheshimiwa Mkoa. Mtu wa mkemia alikuja
Wewe una uchungu kwenda nchi au una nchi mbili wewe?
Na uchungu sana. Na uchungu sana kumsikia.
Una uraia wa nchi mbili.
Hapana.
Una uhakika?
No.
Sasa kwa nini unaruhusu vitu hivi? Wewe si ndiye chaji wa vitu vyote hivi.
Ni kweli.
Hiyo swala la mifugo kupita huko hauhusiki wewe?
Kupita pale nahusika kama mzigo utapita, nani mifugo itapita pale.
Sasa kwa nini ulikuwa mnaruhusu kwenda kule?
Pale si hatujaruhusu.
Ni nani aliruhusu?
Hakuna anayeruhusu kuitwa forodha.
Kwa hiyo hamuoni mifugo ikipita kule?
Mzigo mkuu, mifugo huwezi kujua kama inachungwa au inavuka.
Wewe unasema hapa.
Masai Shuka, na hazikuainishwa kwenye nyaraka za mzigo. Kwa hiyo tusingefanya ukaguzi wa kina kwenye haya makontena hapa, hii bidhaa ingeingia nchini. Ingeingia nchini kwanza bila kukaguliwa ubora wake, lakini pili bila kulipiwa kodi.
Bila kulipia ushuru.
Kwa hiyo imezuiliwa hapa ikisubiri taratibu za kiforodha, kulipiwa kodi pamoja na faini. Hii ni sehemu tu ya mizigo ambayo tulikamata.
Na hivi?
Hizo ni baadhi ya mizigo ambayo haina uhusiano, vifaa vya ujenzi ambavyo vilikuwa vinatumika katika ujenzi.
Haina uhusiano na
Kwa mnavyoona ni bidhaa ambazo zilikuwa tumezikamata ndani ya makontena.
Kwa hiyo kwenye makontena yanayoingia kutoka Mombasa
kutoka China.
Kutoka yanaingia kutoka nchi mbalimbali, bandari ya Mombasa, na yanaingia
bandari, yanapitia bandari ya Mombasa. Wanaweka kontena katikati, wanaficha vitu havi declared kwenye.
hadi declare na wale wafanyabiashara. Na tulibaini ukaguzi ulikuwa haufanyiki hapa boda. Kontena likifika linafunguliwa tu nyuma, watu wanaangalia kama sanamu, kontena linafungwa, watu wanaondoka. Lakini sisi kama kamati ya uchunguzi tuliwaambia ni lazima mizigo yote ishushwe, kwa sababu serikali haijafunga hapa skana ya kwenda kudetect hiyo mizigo. Kwa lazima tufanye physical verification hiyo mizigo. Ndio tukakuta hii mizigo ndani imefichwa.